The following program has been rated PG. It may contain scenes unsuitable for children under the age of 10.
I am in Bungoma County, and this is the Webuye Milk Processing Factory. Now, this factory was built with 141 million shillings, and I'm here to check whether the people of Webuye are having their milk processed here. So come, let me show you. So we just want to check the Webuye Milk Processing Factory, built with 141 million shillings of your money and my money, which is the taxpayers' money. Angalia huko ndani. Yeah, come, let's see. Yeah, it's the milk processing factory. We just want to see whether it's functional, okay? I think they didn't supply the water tank. Come, let's see. The milk processing factory is empty. No work is ongoing. The equipment was never bought. 141 million imelala, and this has been like this since the financial year of 2018-2019 here at Webuye Milk Processing Factory. So the question is, mnapanga ifanye kazi lini? Wizi wizi bila kazi.
The number one referral hospital in East and Central Africa is on the verge of collapsing, and here's why. Now, for the past one week, Kenyatta National Hospital has been unable to feed its patients due to food shortage. In layman's terms, wagonjwa hawana chakula. Mind you, kumeza dawa bila kula is equal to suicide. And if you thought that was enough, this hospital has also been highly lacking essential drugs. Saa hii ukienda Kenyatta for a diagnosis, huwezi serviwa on time. Why? Ati because hakuna enough lab reagents. Hizi reagents ndo zinatumika kufanya lab tests. Mind you, huwezi kuwa diagnosed kama hujapimwa. Hii inamaanisha you as a sickly taxpayer will have to wait till siku gava itaamua irestock ndo upimwe. Swali ni, the most reliable referral hospital in the country haina do aje? Pia mi sijui rada, because according to verified statistics, this hospital generates over 40 to 60 million a day. All that revenue, but we are still owing our suppliers 2.3 billion. Suppliers waliona red flag na wakaamua niaje, sisi hatufanyi more supplies hadi mmalize hii deni yenye mko nayo. So unalipia SHA, the Social Health Fund enye kila mtu anasema ina work. Now apparently it owes Kenyatta Hospital 5.4 billion. Hapa ndo tulianza kuchezwa. Now, earlier this year kulikuwa na a presidential directive that all state agencies to deposit their returns to eCitizen. Basically, a simple government paybill account. So hii account unataka kuniambia haina do? Haina do ya kubuyia wagonjwa dishi. Imagine your fellow Kenyan sleeping hungry in the hospital ati juu gava haijampea food. The same government yenye ina gift watu Christmas. Jameni, make it make sense. Wewe ushibe ndo mgonjwa alale njaa. That statement alone has zero moral standpoint. Very soon, the hospital we carry with heritage as a country will be crippled. This threat to our health system has never been witnessed since independence. CS wa health ako wapi? He's literally gone mute. Mind you, this is a national catastrophe that directly affects human life. I pity for the patients because they are suffering and will continue to suffer till we stop this ignorance. Hiyo sijui itakuwa lini, but hey, acha tuende Singapore. Kama huwezi afford private healthcare, you're doomed. Let me break it to you. A sick and illiterate society is the easiest to control. Repost this video so that it can reach as many Kenyans as possible.
I am in Kwale County. This is Coast Region. So 118,790,822 ndo pesa ambazo zishatumika tayari. Hiyo ndo ile pesa ambayo ishatumika katika mradi huu. Ni kazi ya Mvurya hii, lakini sasa alipofanya kazi nzuri kama hii, Mheshimiwa William Ruto akaona kweli kazi yake nzuri inafaa, akampa kiti kingine cha waziri. Sasa kwanza mjue kwamba hii unayoitazama ni pesa yangu na wewe, sio pesa ya watu wa Kwale peke yake. Unajua saa ingine Wakenya hufikiria kwamba hii milioni 118 ni pesa ya watu wa Kwale. Haa. Ujue kwamba ushuru unatozwa Kenya mzima. Alafu huo ushuru ndio unagawanywa katika kaunti mbalimbali ambao unatumika sasa kwenye counties. Kwa hivyo Wewe ukinunua kilo ya sukari tayari ushalipa ushuru. When you buy a kilo of sugar, ushuru ushalipa. Ukinunua token ya 50 bob, ushuru ushalipa. Hii ni nyumba ya mlinzi. Ilikuwa ni nyumba ya mlinzi hii. Si mnaona hata mimea ishamea kwenye tingatinga. Bas, nimekwambia kwamba ishatumika shilingi milioni 118. Gate tayari tushaleta gate ya kuingia kwenye residence ya governor tayari. Gate ndio hii, tengenezwa na chuma nzito kabisa. Alafu sasa boma lenyewe, kasri la kifahari kama katika kitabu cha Utengano, ile nyumba ya Bwana Maksudi. Sasa ndo hii kasri la kifahari. Ujue kwamba Kenya kuna wagonjwa ambao wanakufa hospitalini kwa sababu ya ukosefu wa madawa. Kuna ukosefu wa x-ray machines, kuna ukosefu wa MRI machines, watu ni maskini, wengine wamefunga biashara zao, wengine watoto wameshindwa kuenda shule, wengine hata hawana kazi na hawana tegemeo ya kupata kazi. Lakini sisi Wakenya tuna fedha za kutosha za kumjengea gavana kasri la kifahari. Oi. Acha niwaambie, ile siku ambayo Kenya itabadilika, wateja wa jela watakuwa wengi.
2027 is the most important election in our history as Kenya, and here is why. One, we ought to elect leaders who are confident enough to publicly audit our debt. Unfortunately, till date, wengi wenyu hamjui tuko na deni inatoshanaje, na hapo ndo penye mvua ilianza kutupigia. At this point, a national public debt audit is a non-negotiable. Why? Because our future generations rely on this information. So, it's high time tuanze kuuliza maswali kama, hii SGR ilijengwa na how much, and how much are we owing the people who built it? Otherwise, hii kukuwa comfortable in this uncertainty will breed nothing but impunity. Siku tutaamua, unajua ni aje, we are facing these politicians with the hard questions. Unajua most of them will end up in committee. There's nothing such as opposition when it comes to corruption. In layman's terms, namaanisha wote wanakulia a huge platter that you are not part of. We shinda hapo, kazi yako ni kuimba one term, two term. Utaachwa hapo, trapped na madeni kaa zote. A storm is coming. Na kama huoni clouds zinagather, kula carrots, because when it eventually rains, it will pour. Ask yourself, hii pesa inamwagwa kwa makanisa and harambees, mbona haitumiki kufanya kazi yake, which is funding development? Why do we always have to borrow so that we can fund our projects? Unataka kuniambia Kenya haina pesa? Niambie. Political immaturity, tribal politics and gluttony itatupeleka kwa mtaro. Na usitake jua, huwezi toka kwa hiyo mtaro. So make sure you've reposted this video so that it can reach as many Kenyans as possible. Viva!
Thank you so much for watching till the end. Make sure you like, share, comment, and subscribe. Bye guys. Mwah.